Habari ya saizi. Jina langu ni Director Isaac. Na leo ninahitaji kuzungumza na wewe ambaye una house girl nyumbani kwako. Ndugu zangu, siku za hivi karibuni kumekuwa na majanga mbalimbali ambayo yanatokea, watoto kuuawa, watoto kufanyiwa matendo ya ukatili na house girl, ambayo kwa asilimia kubwa katika utafiti wangu naona kwamba nyinyi wenye nyumba ambao ndio mnawamiliki au house girl mnasababisha. Unakuta house girl huyu ambaye umemtoa kijijini, anaishi nyumbani kwako, lakini unasema labda pengine unamtunzia mshahara wake. Halafu anapokuja kukuomba mshahara wake unaanza kumzungusha, na wengine mnawanyima hata kurudi vijijini kwenda kusalimia. House girl anakuwa kama mtumwa nyumbani kwako. Huyu house girl ambaye anaamka saa 10 za usiku, anaandaa watoto wako kwenda shule, atawapa chai, atawavalisha nguo, kuwaogesha, abebe mabegi kuwapeleka kusubiri school bus. Akirudi aanze kufanya usafi hapo nyumbani, atafagia viwanja, atadeki nyumba, kuosha vyombo. Bado wewe mama ukiamka unaita dada, mwandalie baba maji ya kuoga, dada lete chai ya baba, dada yani utafikiri beki anakaba washambuliaji uwanjani. Halafu mkiondoka bado ana shughuli za kufanya, ataosha vyombo, atakwenda sokoni, arudi tena aanze kuandaa chakula cha mchana, huyo huyo aende tena kusubiri watoto wakishushwa na school bus, awalete tena nyumbani, aanze kusimamia homework, huyo huyo aogeshe watoto wapumzike, huyo huyo tena ukirudi unasema dada, chakula kimeiva cha usiku, huyo huyo honi ikipigwa getini akimbia akafungue. Kwa kweli wanafanya kazi nyingi. Wewe ukirudi tu miguu kwenye sofa unaangalia TV. Huyu dada yuko jikoni anahangaika kupika chakula cha usiku. Hata siku moja baba hajui ladha ya chakula cha mama, ni chakula cha dada kila siku. Lakini isitoshe, honi ikipigwa, baba anapoingia aliyefungua geti ni dada. Asubuhi wakati baba anaondoka, aliyefungua geti ni dada. Kila kitu dada, dada. Hata itokee usiku mko hapo amekuja mgeni, dada uko wapi? Mpikie mgeni. Yani wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Akiamka saa 10 atalala labda pengine saa 7 za usiku. Mkijisikia kunywa pombe hapo sebleni, mkijisikia kuangalia movie, dada yuko tu jikoni na wasubiri, nyinyi mnakula sebleni, yeye atalia jikoni. Hana uhakika analala saa ngapi. Sasa hebu jiulize, kuanzia saa 10 za usiku alipoamka mpaka saa 7 za usiku ndio anakwenda kulala. Halafu mshahara shilingi ngapi? Shilingi 30,000. Kwa hiyo kwa siku anafanya kazi kwa shilingi 1,000. Tangu alivyoamka hiyo saa 10 za usiku mpaka saa 7 za usiku, binti wa watu ni shilingi 1,000 alikuwa anaisumbukia. Hebu jaribu kujiuliza, ataacha kweli kufanya matukio kama yanayofanywa? Juzi mmesikia kuna mtoto amekangwa kwenye oven. Yule dada amemkanga yule mtoto, akaandika barua pale kwamba kwa sababu sijalipwa mishahara yangu nimeamua kuwalipa hivyo. Tuangalie matukio haya ya kikatili, wakati mwingine nyinyi wenye mahouse girl mnayasababisha. Tujaribu kuyachunguza haya ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama. Kumbuka, huyu unayemnyanyasa, unayemfanya kuwa adui badala ya kumfanya kuwa rafiki, ndio unayemwachia nyumba. Huyu ndiye unayemwachia watoto wako. Huyu ndiye unayemwachia kuandalia chakula. Usipoweka urafiki naye, unategemea nini hatima ya maisha yako? Kwa hiyo tuishi nao kama marafiki, kula naye mezani. Kwani yeye ana uchafu gani? Kula naye mezani. Unapofanya shopping ya watoto wako, mnunulie naye hata nguo. Akihitaji kwenda kusalimia ndugu zake kule kijijini, mpe nauli aende. Mhesabu kama mtu, mhesabu kama binadamu. Mnaonyima haki za binadamu, house girl anakuwa kama adui yako, lazima akufanyie vioja. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba tuishi na house girl kama ndugu, kama marafiki, ili nao waweze kuwapenda watoto wetu, waweze kupenda familia zetu. Kumbuka tu kwamba house girl akipanda cheo anakuwa mama mwenye nyumba. Kwa hiyo ogopa kupigwa tafu. Kaa mbali na huduma ya nipige tafu kwa house girl wako. Asante kwa kunisikiliza, uwe na jioni njema.